Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza bwana hapa kuweka kikangoni tamthilia ya Huba. Tunafahamu Mange Kimambi bwana aga na ka section kake cha kikangoni kwamba bwana anaweka kitu fulani alafu watu wanaanza kutoa kasoro ya kile kitu, au anaweka star fulani basi watu wanaanza kutoa kasoro mbalimbali za yule star, wanamkosoa. Ndio maana kikangoni wanamkaanga, wanatoa mabaya yake, wanatoa vitu ambavyo hawavipendi mashabiki kutoka kwa yule star, au sometime pia wanatoa pongezi kwamba bwana star fulani mimi ananifurahisha kwa sababu ya kitu hiki na hiki na hiki na hiki. Mimi huyu star mimi simpendi kwa sababu ya kitu hiki na hiki na hiki na hiki. So leo kaweza kuweka tamthilia ya Huba. Tunafahamu Huba ambavyo inafanya vizuri kweli kweli kwenye kingamuzi cha DSTV. Huko hii tamthilia inafanya vizuri ikifuatiwa na tamthilia ya Jua Kali, lakini wengi wanadai kwamba Jua Kali ndo ya kwanza, alafu Huba na Mpali sijui na zingine nyingi, au sio? Sasa Huba leo Mange Kimambi ameamua kuiweka kikangoni, watu watoe kasoro mbalimbali kuhusiana na hii tamthilia. Vitu gani hawavipendi kutoka kwenye hii tamthilia? Vitu gani virekebishwe kutoka kwenye hii tamthilia? Vitu gani vinaboa kutoka kwenye hii tamthilia? Na je, vitu gani pia mashabiki wanavipenda kutoka kwenye hii tamthilia? Mange Kimambi amekuja hapa na kuposti na kusema kwamba kwenye kikaango chetu leo tupo na wasanii wetu kwenye series ya Huba. Wiki iliyopita mliomba niwaweke kikangoni. Haya, hawa hapa nimewaletea kikangoni. Mapishi ni yale yale, ni juu yenu. Anasema kwamba nani anakukera kwenye tamthilia ya Huba? Nini kinakukera kwenye tamthilia ya Huba? Na ungependa washauri nini tamthilia ya Huba? Drop your comment. Sasa hapa yakaja akasema Dorisi aache kulala na makeup jamani, akaweka emoji ya kucheka kwa sababu kwamba anatima utakuta mtu yuko nyumbani ila makeup high heels ila makeup high heels yani ni kero tu, kwamba bwana mtu nakuta yupo nyumbani lakini kavaa high heels lakini pia kapaka makeup za kutosha, yani huyu hapa anasema ni kero bin kero, kwa sababu kwamba mimi nilishaga achaga kuangalia picha za kibongo, yani mapenzi ndiyo wanayapenda kuliko kutufundisha uhalisia wa maisha. Enzi za zamani walikuwa wana jitahidi, lakini miaka hii wanasema kwamba miaka hii ni wanawake kuuza tu sura, wanashindwa hata na Mpali na wanawake zake sita. Au tatizo ni madirekta? Mbona kwenye mitandao kuna novels kwamba kuna novels zenye story nyingi sana, si wachukue huko wagawane pesa na matumizi, wagawane pesa na watunzi wa hizo novel, wafanye vitu vya kueleweka ambavyo vitaleta maana halisi kwenye maisha. Yakaja akasema kwamba wanashindwa na Mpali kwa kweli. Mpali bwana, inavyoonekana ni kwamba watu wengi sana wanaikubali ile movie. Wanaikubali. Sasa sijui ni kutoka Ghana ile, sijui ni kutoka wapi, I don't know. Lakini ile series watu wengi pia wanaonekana wanaikubali sana. Kwa sababu kwamba kwanza mimi naona waache tu kuigiza. Wanaboa kwa kweli, hawana hata uhalisia. Mimi naona wanauza sura tu na kujirembua. Kwamba bwana kwenye Huba ni kuuza sura na kujirembua. Haya bwana. Mwingine akaja akasema kwamba mimi naona hiyo Huba iishe, yani siku zinavyozidi kwenda inakuwa ni mbaya, haina uhalisia wa maisha. Yakaja pia akasema kwamba Tima mara anaongea Kikenya, mara gubu linazidi, yani ni too much. Happy na Hanifa Kanumba kazidi mashauzi. Anasema yani Nicole apumzishwe tu, anachosha kwa kweli. So hapa anasema kwamba Tima mara ongee Kikenya, mara sijui ni nini, gubu linazidi, yani ni too much. Anasema kwamba Happy pamoja na Jennifer Kanumba pia na wenyewe wamezidi mashauzi. Nicole ndo apumzishwe kabisa, kwa sababu kwamba mimi naomba iishe jamani. Niliachaga Hata kuangalia tamthilia kama Isidingo. Akaja akasema jamani, leo mimi naanza na Tima. Jamani, huyu dada ana kisirani, kuigiza kwenyewe kwa kuungaunga. Kwanza anaigiza kwa kukosa uhalisia kabisa yani. Unakuta kuna baadhi ya scenes anazungumza na wazee wake kama Sidi, yani kwamba unakuta kuna baadhi ya scenes anazungumza na wazee wake kama Sidi, yani anawachambu utadhani watoto wadogo. Haya, labda tuseme ni uzungu. Mbona ameonyeshwa kwamba katokea Uswazi, means maadili yote ya Kiafrika anayajua. Lakini pili, hana uhalisia wa maisha kabisa. Yani hiyo sio kwake tu, bali hata kwa wanawake wengine wa huba. Yani unakuta mtu yupo na tu nyumbani, hajaenda kazini, anafanya usafi wa nyumbani, lakini jamani, hiyo miwanja mikope utadhani tupo kwa Kigoma cha 40. Anasema kaa wasanii wa huba, hebu acheni maringo. Tima badilika, ndio maana hauchukuliwi na watu, baki kuigiza. Tunaishi kwa kwamba hauchukuliwi na watu, baki kuigiza. Tunaishia kukujulia kwenye huba tu. Hapa mwingine akaja akasema Dora juzi kaibuka kutoka baharini ana makeup. Mimi nimeshindwa tabia zao jamani, siangaliage kabisa. Yakaja akasema do, umenimaliza. Maana kila mtu umemaliza kila kitu mama, asante sana. Yakaja akasema dada Mange jamani, hebu naomba unisaidie mimi kupata kazi za ndani huko Marekani. Ila bosi anayehitaji mfanyakazi anigharamie visas pamoja na ticket. Mimi nina passport, nina uzoefu wa kulea watoto na kazi zote pia pia kukaa hata na mgonjwa. Yakaja akasema halafu ukifika huku unamkimbia bosi wako na hana cha kukufanya. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.